Waambie wale wanaochoma CCM Kirumba wapi huko, sio wanasoma Orlando, wale ndio moto. Sisi vumbi tutaliendeleza mpaka watu macho atakuwa vipofu na kujibu yes. Sisi atakayetufunga sisi ni mahakama tena ya jiji, labda mjisaidia mkufunga siku hiyo hiyo au faini shilingi 50,000 ndio timu ndio wataotufunga. Lakini kuhusu timu sisi sasa hivi hakuna timu itakayotufunga. Nawaambieni tu waandishi wa habari, hakuna timu itakayotufunga. Maneno yale ya kusema kwamba sisi timu tuna matokeo matatu, hayo wataongea viongozi wa juu, kwa sababu wao lazima waongee hivyo. Lakini mimi mshabiki nakwambieni hatufungwi na timu yoyote mpaka mwaka 2024. Karibu.
Etugo Bey ulimpa jina la Djigui Diarra. Leo ameendelea kueneza ubabe na amefikisha mechi 15 bila kuruhusu goli.
Na save 17.
Na save 17.
Yule Didier Diarra sisi tunacheza kama tunaonea watu, kwa sababu Didier Diarra ni kama vile mchezaji wa 12, kwa sababu Diarra anacheza na mikono na anacheza na miguu. Na mechi inayokuja na biashara, nadhani kocha kwa jinsi Nabi anapomjua kwa kubadilisha wachezaji, anaweza akamweka hata katikati pale akampumzisha Aucho, akamweka Diarra na akafanya mambo, kwa sababu Diarra ashacheza sana mpira. Kwa hiyo kwa Diarra sisi tumelamba dume kusema ukweli. Wakati wa ufalme wa Aishi Manula umeisha. Golikipa bora Diarra, mchezaji bora Mayele, mfungaji bora Mayele, timu yenye nidhamu Yanga, bingwa Yanga, kila kitu Yanga.
Beki bora.
Wewe ni miongoni mwa watu ambao mlikuwa mnapiga kelele ya jezi irejeshwe.
Mwamnyeto. Mimi sijapiga, ila kusema kweli kwa soka letu la chini chini hili kubadilishana jezi sasa hivi hatutaki. Unabadilishana na jezi, mtu anakuja, tumemwambia Mayele mwisho kubadilishana na jezi na Waswahili hao. Hawa kina Mbonde hao wabaya sana. Watu toka Kindengeleko mimi nawajua. Usibadilishane nao jezi. Sasa hivi jezi ukitaka kubadilisha tunawapa ile mpya kama vile tunavurushaga jezi ile pap. Sasa hivi mtu akitaka jezi ya Mayele tunaenda kumchukulia mpya kabisa katika begi. Shika hii hapa, hii ya Mayele. Lakini ile yenye jasho baba tunaiweka kambini. Bora hata iweke kwenye kumbukumbu ya kambi yetu.
Mnahisi baada ya kuchukua ndo mipango ya Mayele akashindwa kutetema katika michezo minne?
Na inawezekana Swahili sisi bwana wewe. Kina Mbonde mkono huo tu inawezekana. Watu wanawasha moto katikati uogope. Watu tumesema sasa hivi tujiangalie, inawezekana watu kuna timu fulani inacheza bila nguo si hatuoni. Kwa sababu watu wanawasha mimoto katikati. Mwenye wife anajua kabisa kwamba kuna timu vibuyu inawasha moto, hatari moto unalipuka. Kwa hiyo inawezekana watu wanawasha moto, inawezekana achukua jezi zetu kuzifanyia mambo ya ushirikina. Sisi mpango sasa hivi kubadilishana jezi hatutaki. Mtu akitaka jezi ya Mayele tunamchapishia tunampa, lakini Mayele kuvua jezi tunamwambia hatutaki tena.
Afisa habari wa klabu ya Simba amesema kwamba anawapongeza Yanga, safari ilikuwa ndefu sana mpaka walipofika, lakini ligi wache wachukue Yanga wa FA ya kwao, yani nguvu zao zote ziko FA.
Yule alitupongezaga kabla hata hajaja katika habari za Simba. Alisema Bangala, si Fiston Mayele, si nani, Morocco, wote wameingia Yanga. Ile Yanga sasa hivi ni hatari. Achana na habari ya Yanga, Yanga ni timu kubwa. Kuja Mayele, kuja Fiston. Sasa hivi anarudia. Yule bwana ana bendera ya kijani yule. Juzi kaongea hali ngumu kwelikweli, watu wa Simba nasema hali tete. Na kweli hali tete. Zamani wamezoea kwamba kipindi cha pili sisi tunakuja tukiwa tumechoka au kwamba wao wana balance ya mechi 4 au 5, lakini sasa hivi mechi ziko sawa sawa. Si kila anayekuja tunadunga, kila anayekuja anadunga. Duniani timu isiyofungwa katika ligi mpaka sasa hivi ni Dar es Salaam Young African. Basi.
Na Mpole una nini la kumwambia Mpole? Maana leo Mayele amefika.
Mpole nampa hongera kwa sababu Mpole ni mtoto wa huko kijijini huko, lakini anajitahidi. Lakini kuna watu hapa wa mjini wanashindwa hata kumfikia Mpole. Forward wa mwaka jana alikuwa nani mzuri, sasa hivi hata magoli 7 hana. Boko na magoli 3. Kagere mpaka apewe penalti 3 ndio ashinde afikishe magoli 6 au 7. Mpole mimi namsifia, kajitahidi kushindana na Mayele. Mayele sisi tumeokota yule Mayele. Mayele yule alitakiwa alipwe sehemu milioni 60, milioni 80 kwa mwezi. Sisi tumeokota, tumepewa bure tule pale.
Ambundo anauwasha moto sasa.
Vibaya mno. Wey! Sema Ambundo analeta vumbi, moto achie wenyewe. Nani yule Ambundo, lile vumbi lake lile utasema nini Kajima anajenga barabara. Yaani Ambundo sasa hivi amerudi, alafu anatembea kibisho wewe.
Akupo ule mwendo wa kibisho.
Ule mwendo wa kibisho ule na ndio style yake sasa kila akipiga bao jukwaa zima na sisi tuna nesi.
Ina maana gani hiyo bisho?
Ile yo yo babu, yo yo babu, yo yo babu. Yaani bisho ni mtu blazamen smart. Kwa hiyo yule pale Ambundo sasa hivi ana style yake mpya. Tumeshaikubali ile style ya Ambundo na Makambo katurudisha hivi sasa hivi anaanza kupigisha makofi. Yanga raha sasa hivi. Kila mtu yuko mtamu.
Kwa mnatetema, mnaenda kibisho na mnajaza.
Bwana we, umesoma DSJ eh? Habari. Maki tunatetema, tunajaza, tunaenda kibisho.
Safi.
Sure Boy leo amejumuishwa kwenye kikosi cha timu ya taifa. Nyie kama wana Yanga furaha yenu nini kumwona Sure Boy ndani ya kikosi cha national team?
Safi. Sure Boy kwa sababu kalisi mpira unajua eh. Sure Boy babake unamjua babake Kalisamu Sure Boy kwa namba 7 Yanga Africa eh. Yule siku Yanga tunaenda kucheza huko mbali kabisa, bado dakika 7 kuisha mpira akaingizwa babake Sure Boy, akatia golizi mbili, tulifungwa 2-2, yeye akasawazisha ikawa 2-2. Ndio hapo ikatokea neno Sure Boy, ndio akalisi Sure Boy huyu. Okay, ataenda timu ya taifa. Timu watu tu wanaona aibu, lakini Yanga yote ilibidi iwe timu ya taifa.
Yaani Yanga zima timu ya taifa.
Watu aibu tu. Diarra kwani asije kubadilisha uraia golikipa bwana?
Mbele ya Tanzania wani?
Sasa kashachoka Aishi Manula. Kila siku huyo huyo.
Anataka mikuki penalti zote.
Nakwambiaje kwa Yanga sasa hivi kwa ule Diarra sasa hivi. Umeona ile save zilizopigwa pale watoto ambao walivyopiga mashuti anavyo danki vile. Kwa hiyo sasa hivi sisi Yanga ni kila sehemu tuko vizuri.
Waambie wanakusubirini kanda ziwa pale CCM Kirumba ndio uwanja ambao ndio mji ambao una Yanga wengi ukiitoa Dar es Salaam.
CCM Kirumba pale mimi nasema Simba washakufa sasa hivi 2-2. Utakuja kuniambia Mayele anafunga goli moja, Makambo anafunga goli moja, mpira unaisha, tunabeba kombe. Simba wanaoenda kwa basi watachoka sana.
Tema mate chini wewe.
Po. Shati mama chini. Simba anapigwa 2.
Tuahidi hapa, hebu tuahidi bwana.
Simba anapigwa 2-2. Makambo moja, Mayele moja. Mpira unaisha hapo. Goli la tatu Ambundo anapiga, lakini refa anasema mpira ushaisha, hii sio goli, achana nalo.
Wala asante bwana.
Haya, poa.
Basi.